Kwa upande wa Simba, mwamuzi anasema karibu katika uwanja wa KMC, karibu katika mechi ya NBC, karibu sana katika show za kibabe. Ni show zile zile ambazo za kutafuta nani atakuwa nani. David Kameta Duchu, Libasa Gueye anawekwa chini, foul ya pili anafanyiwa na yule yule Amos Charles Kadikilo. Alimpanguza Siwa wakati anaondoka. Amos Charles Kadikilo akamwambia hakuna njia rahisi namna hiyo. Libasa Gueye na Anse Ura akitokea pembeni. Maema anaweka ndani. Mpanzu! Elie Mpanzu Kibisawala anabinuka Sambasoti, anawaambia Simba hapa ni KMC, anawaambia hii kazi imeanza chini ya dakika 8. Alianza mpira ambao ulikuwa kama mashala hivi, akaanika tu nguo asijue la kufanya Amos Kadikilo, lakini ikawekwa ndani, kaenda kukaa pembeni kabisa kule, hakuwa na nafasi Yona Geoffrey Amos. Elie Mpanzu Kibisawala, Kante, back pass, oh! Kona. Hey, hey. Kubadilisha furaha kuwa kilio, aliweka back pass ngumu, Kasari akashindwa kuutuliza. Kadi ya njano ya mapema kwake Hassan Jafari Kibailo. Hassan Jafari Kibailo alikuwa anapita Libasa Gueye, lakini hakuachiwa hata nukta moja kupata nafasi ya kupita, njia haikuwepo. Huyo kwenye mstari ule bado hajajua fanyeje. Libasa Gueye anaingiza ndani kule. Elie Mpanzu Kibisawala anakosa mali ile. Angalia namna ambavyo alifanya hesabu zake Libasa Gueye, akimpimia Elie Mpanzu, lakini mpira ambao aliuvusha ulizidi sentimita 3 tu, hivyo akashindwa kuufikia Elie Mpanzu Kibisawala. Ismail Oliveira Ture, Kante anawekwa chini, mwamuzi anasema ni fair challenge. Haya, kwa mara ya tatu sasa hiyo. Momanyi anamkamua mtu, inachelewa. Momanyi, Matthew Momanyi Teges anainyamazisha KMC, anainyamazisha Dar es Salaam. Chama kunako bench, angalia mpira alivyoutupa Kante. Momanyi akachukua akamwekea Zabona, akamrejeshea, akatisha, akampangusa vizuri kweli kweli Rushenderek, kisha akasema chukua hiyo Kasari kama nyepesi. Alikimbia vibaya kweli kweli Kibabage, lakini wapi. Duchu anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Kadi inatoka, kadi ya njano kwake Amos Charles Kadikilo. Aliachia ile Kameta wakati anapita, akazuiliwa njia na Amos Charles Kadikilo. Anapangusa wa kwanza Ura nje na Libasa Gueye, bado anawekewa tena Kibabage, offside. Sande Komba anakwenda kulalama Steve Barker, ni offside clear. Anse Ura, haya anapenyezewa Kibabage, anaingia ndani ya kisanduku, Kibabage anaweka ndani, cheza uzuri, bado Kibabage tena, Ura anababatiza, anakamata mlinda mlango Yona Amos. Nio Gift Maema, Simba wanasukuma, Libasa Gueye anafanyiwa madhambi, kadi ya njano. James Wilson Mwashinga anapewa kadi ya njano, kadi ya njano ya tatu. Libasa Gueye alishamzunguka vyema kabisa, alimwambia kama kuzuri nenda. Alsane Kante anaweka mpira moja ndani huku, Libasa, Libasa nje.
Dakika 45 za kwanza zinakamilika na ni Libasa Gueye ndio anakuwa amefanya final touch ya mpira kunako dakika 45 za awali. Kusiwe na shida aina yoyote. Karibu sana KMC Dar es Salaam, wewe ambaye upo Rock City ukiwakilishwa na Pamba Jiji. Juu yao wapo JKT Tanzania alama 38. Elie Mpanzu, Mpanzu anapoteza nafasi ya kona. Alichukua mali kama utani utani mbele ya Brian Eshanda, akaona mlinda mlango Yona Amos ameshakuja, akasema hebu ngoja nijaribu bahati yangu, ikakataa. Rushine anaweka mpira moja na ubatizo haujaondoka. Libasa Gueye anakwenda chini, mwamuzi anasema foul, eneo zuri kweli kweli. Kadi Kilo anacheza chini huku James Wilson Mwashinga anaamua kuipiga ndefu kweli kweli. Henry Lutonja, Lutonja unamtoka ule Kasari, kona. Hey! Ilikuwa ni ya moto. Henry Msabila Lutonja anatafuta nje wapi? Haya, Elie Mpanzu anaambiwa ni offside. Frank Komba maji anamiminia. Oh, very tight. Very, very tight. Nio Gift Maema anaipa upako. Mpanzu anaambiwa umejenga kibanda tena. Elie Mpanzu Kibisawala. Hey. Yahitaji moyo kweli kweli. Anaambiwa amemfanyia madhambi Libasa Gueye. Kwenda ile akakutana na daruga lile. Haya, Libasa Gueye yeye na mlinda mlango Yona. Libasa! Oh! It's fantastic! Anamuinua Steve Barker akiwa na energy ya maana. Ni Libasa Gueye, goli la 7 la msimu. Anaambia yote ni mambo ya Mungu, acha maneno, boli itapigwa hapa, meno yote nje. Sasa alikontrol mali Libasa Gueye, akamwambia Amos njoo, akamwambia chukua hiyo kama unaweza. Amos Yona akamwambia hapana, hii sasa ni ya viwango vya tofauti. Aliishia kulala chini mithili ya mtu anayepiga mbizi, akimpisha juu Chama. Haya, Kibabage atafanya nini? Ngiza ndani. Oh! Aliweka kisigino Elie Mpanzu. Ah! Dakika 76 zimeshaondoka. Mwamuzi ameshikilia kadi mkononi, ni Samuel Antwi ambaye ameingia muda sio mrefu. Alikwenda kukutana na Libasa Gueye. Simba anaonyesha tatu. Je, tatu ni point ama tatu magoli? Imepoa uzuri kweli kweli, lakini hey, come on, it's foul. Matthew Momanyi Tegis anainua daruga katika eneo ambalo oh, kadi ya njano kwa kufanya foul. Haikuwa fair challenge. Oh, Matthew Momanyi Tegis, Morris Abraham kwake Selemani Gomez. Gomez na konga Pesela. Oh, Sele alikuwa anatafuta goli la 9. Wapi Sele? Chama Mpanzu, mwamuzi anasema hakuna penalty. Hans Mabena anameza filimbi. Na dakika 90 za kibabe, Dakika 90 za machozi, jasho na damu. Dakika 90 za wanaume kuchuana zinakamatika. Ni Simba mnyama. Oh, ilikuwa ni clear penalty. Mwamuzi akauma filimbi, na ilikuwa nafasi ya Sele Gomez, aliachia bunduki. Kilichonusuru Pamba Jiji ni ule mlingoti peke yake. Simba 2 Pamba Jiji 1. Hiyo ndivyo unavyokamilika kutoka KMC. Naitwa Nurdin Selemani.